Natamani kama kila mchezaji anatamani kutumia nchi yake, na sina pressure nayo kwa sababu wale ambao wapo wanafanya vizuri sana, alafu ni wachezaji wakubwa ambao wanacheza Ulaya, wanacheza kwenye matimu ambao ni kubwa sana. Kwa hiyo ni choice ya coach, mimi na respect, nitaendelea kupambana. Kama siku yangu itafika nitafurahi.
Kuna romance ambazo tunazungumza sana, lakini Yanga wamekuwa kama ni watu ambao wanakupenda sana Nzengeli. Hebu ambie wananchi kidogo jinsi ambavyo wanawakubali.
Mimi nawakubali sana, alafu nawashukuru sana kwa support yao toka siku ya kwanza mimi nimefika hapa, kwa sababu kufika kwangu kwa hapa imekuwa haijakuwa kama mchezaji kubwa amekuja, nimekuja kama mchezaji kawaida, lakini leo nimekuwa star Tanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nashukuru kila mtu kwa ombi lao, kwa support yao na support yao kwa timu ambayo inafanikiwa kuchukua bingwa barani mfululizo, sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Daraja lako wakati uko Kongo, inawezekana ulikuwa unatamani sana kucheza Tanzania. Pengine Kongo anazungumza vipi Tanzania na namna ambavyo ulifika Tanzania ulijiona uko katika nchi ya aina gani na jinsi watu walivyokuwa wanakupokea?
Tanzania ni nchi nzuri na watu wanawapenda mpira. Tusapoti hiyo kitu mpira, tuisapoti. Mimi naamini itakuwa kubwa zaidi. Unaona kwa nini misimu sijui mitatu timu mbili za nchi imefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa nchi na kwa mpira wa miguu. Kwa watu, viongozi waendelee kusapoti hizo timu ambazo zinafanya vizuri na hizo timu ambazo zipo chini na wale ambao hata hawana chance ya kuonekana kwenye TV lakini wapo chini wanapambana. Kwa watu waendelee kuwasapoti, kuanza chini ndio inafikisha watu juu.
Tafsiri yako kwa msimu mzima na ubingwa umechukua, tafsiri yako kama Nzengeli ikoje?
Mimi nashukuru Mungu tu. Yaani nashukuru Mungu kwa sababu msimu wa rais nimepata majeruhi lakini nimerudi kucheza vizuri. Namshukuru Mungu, namshukuru baba yangu spiritual ambao ni Pastor Tony Kapola, amenisaidia sana spiritually. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, nashukuru kila mtu.
Nzengeli, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonyesha Mungu ni wa kwanza kuliko kitu chochote kile. Kwenye mpira miguu kuna mambo mengine yanazungumzwa, kuna watu wanaongelea vitu tofauti. Kwako imekusaidia vipi kuwa na morale na kuwa tofauti na wachezaji wengine?
Kuna tafsiri moja inasema kwamba spiritual ni nguvu kuliko physical. Vitu ambavyo sisi hatuoni kwenye macho ya hivi vina nguvu sana kuliko vitu ambavyo tunaona. Kwa hiyo spiritual ni kitu ambacho ni muhimu sana kwangu, na mimi nitaendelea kuinua jina la Mungu kwa sababu yeye tu ndo amenisaidia kutoka nimetokea mpaka nifike hapa. Sio rahisi, sio rahisi, ni kwa sababu tu watu wengine hawajui historia, watu wanakuja tu kuona mchezaji leo amefikisha hapa, lakini mtu akikupigia historia yake kutoka chini mpaka afike hapa sio njia rahisi.
Historia yako ilikuwaje kwani?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Nikisema kuelezea hapa itachukua muda mrefu, ila nimetoka chini kabisa mpaka nifike hapa. Na pia kuna wengi wapo kuna hiyo njia, lakini wanahitaji tu kukutana na watu wazuri kwenye njia zao, watu ambao wanaweza kusaidia, watu ambao wana moyo nzuri ya kusaidia wale ambao wapo chini sana, kwa sababu kufika juu yani inabidi toka chini, utoke chini ndio utaendelea juu.
Kuna wakati umezungumzia unaweza kukutana na watu wazuri na watu wabaya. Ulikutana na watu wazuri ambao wakupeleka kwenye kuamini Mungu. Watu wabaya pia ushakutana nao ambao wanakushauri ukafanya vitu vya ovyo kabisa.
Ndio lazima, si ndio hivyo nimesema spiritual vitu ambavyo sisi hatuoni. Sisi ambao vitu ambavyo sisi hatuoni ni vitu ambavyo inakuweza kusaidia kuchagua.